Maria alihisi baridi ikipenya mifupa yake, hewa nzito ikizidisha hofu ndani yake. Mwanga wa bluu hafifu uliendelea kuzunguka mwili wake, ukitoa miale iliyokuwa ikiyumbayumba kama mwali wa mshumaa. Halima alikuwa bado amesimama karibu, uso wake umejaa wasiwasi na huzuni. Hicho kiumbe hakiwezi kuvumilia mwanga huo, Maria alizungumza kwa sauti ya chini, lakini bado hakijashindwa kabisa. Maria alihisi mikono yake ikitetemeka, lakini hakutaka kuonyesha woga. Alishika mdoli wake kwa nguvu zaidi. Kiumbe kilichosimama mbele yao kilitoka ndani ya giza kilichozunguka anga la dunia hii ya ajabu. Mwili wake ulionekana kama kivuli cheusi kinachochemka, kikipotea na kujiunda tena kwa kasi. Macho yake mekundu yalimetameta, sauti nzito yenye kugongana kama vyuma. Maria alikaza meno, akijaribu kutulia. Ndiyo, mimi si wa hapa, lakini Halima hatakiwi kuwa hapa pia. Kiumbe kile kilicheka kwa sauti ya kutisha, kicheko kilichotikisatikisa ardhi. Roho inayovuka mpaka hawezi kurudi. Yeye ni wangu milele. Halima alitetemeka, macho yake yakijaa machozi. Maria, tafadhali, usiondoke bila mimi. Maria alitazama mdoli wake, kisha akatazama Halima. Akili yake ilianza kufanya kazi haraka. Halima, Maria alisema kwa sauti thabiti, niambie, kwa nini uliingia hapa? Halima alishusha pumzi ndefu, macho yake yakielekea ardhini. Miaka mingi iliyopita, nilikuwa msichana mdogo mwenye furaha. Nilipenda kucheza kwenye mto karibu na nyumbani kwetu, nikicheka na mdoli wangu kila siku. Maria alihisi kitu cha ajabu ndani ya moyo wake. Ndiyo picha nilizoziona. Halima alitikisa kichwa. Lakini siku moja, nilitoweka ghafla. Niliingia mahali hapa na sikujua njia ya kutoka. Na tangu siku hiyo, nimekwama hapa mpaka wewe ulipofika. Maria alihisi machozi yakimlengalenga. Sasa nimeelewa. Roho yako ilivutwa na kitu cha giza, lakini bado hujapoteza kila kitu. Kiumbe kile kilionekana kugundua kitu na kilitoa mwangwi mkali wa hasira. Hapana, usiendelee. Maria alihisi nguvu mpya zikimjaa. Aliinua mdoli wake juu, mwanga mkali ukisambaa kila kona. Halima alifumba macho na ghafla mwili wake ukaanza kung'aa. Halima, shika mkono wangu, Maria alipaza sauti. Halima alikimbilia kwake kwa haraka, mikono yao ikikutana kwa nguvu. Papo hapo, mlipuko mkali wa mwanga ulifunika kila kitu. Maria alifungua macho yake kwa mshangao. Alikuwa amelala sakafuni kwenye nyumba ile ya kutisha. Kioo kilichokuwa mbele yake kilikuwa kimepasuka vipande vipande, na mdoli wake ulikuwa umekauka kabisa mikononi mwake, kana kwamba nguvu zote zilizo ndani yake zilikuwa zimepotea. Jamila alikuwa amepiga magoti pembeni yake, machozi yakimtoka. Maria, umerudi. Maria alijaribu kunyanyuka, mwili wake ukiwa mwepesi tofauti na awali. Alipotazama pembeni, aliiona taswira ya Halima kwenye kioo, akitabasamu kwa huzuni lakini kwa amani. Asante, Maria, sauti ya Halima ilisikika kwa upole kabla taswira yake kutoweka kabisa. Maria alishusha pumzi kwa uzito. Halima sasa yuko huru. Jamila alishangaa. Kwa hiyo kiumbe kile kimeangamizwa? Maria alitazama vipande vya kioo chini. Ndani yake, kwa sekunde chache, aliweza kuona macho mekundu yakimetameta kwa mbali, kisha yakatoweka ghafla. Hatujui kama ni mwisho wake, lakini najua Halima hayupo tena mahali hapo, Maria alijibu, akijaribu kutabasamu. Lakini moyoni mwake alijua kuwa hadithi hii bado haijaisha. Mwisho wa sehemu ya 9, mamtu yeyote kujaza maombi haya. Tukutane tena sehemu ya 10 ambayo ndo itakuwa ya mwisho, mamtu yeyote. Pia asanteni sana kwa sapoti yenu.